Katika faida ya uchamungu hapa duniani, ukishakuwa mcha Mungu unapata nini? Kitu cha kwanza kabisa unachokipata, utaishi hali ya kuwa una mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yani Mungu anakuwa anakupenda. Sasa ukipendwa na Mungu ndiyo kuna nini? Unaweza ukajiuliza, sasa Mungu akinipenda ndio nini? Kwani anipendi? Au wale ambao watu hawamchi Mungu hawapendi? Hapana. Sababu ya kwanza utapata mahabbatullah, mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatuambia kwamba inna Allaha idha ahabba fulana qala li Jibril, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu fulani haishii kumpenda tu akabaki mwenyewe moyoni mwake tu kwamba mimi nampenda fulani. Hapana, qala li Jibril, anamwambia Jibril, inni uhibbu fulana, mimi nampenda bwana fulani. We Jibril njoo, mimi nampenda bwana fulani. Fa ahibba, na kuomba na kuamuru na wewe mpende. Unataka upende, utaki upende. Angalia faida hii kwamba Mungu akikupenda haishii tu yeye mwenyewe, anamwambia na Jibrili mpende fulani. Fayuhibbuhu Jibril, Jibrili anaanza kumpenda yule bwana aliambiwa na Mungu ampende. Kisha haishii hapo, anamwambia Mwenyezi Mungu huyo kumwambia Jibrili kwamba haya, waambie malaika wote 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 huko, walio ardhini, walio mbinguni, walio angani, malaika wote waliokuwepo katika maeneo yoyote, kwamba inna Allaha yuhibbu fulana fahibbu, mtu fulani, Mwenyezi Mungu anampenda mtu fulani na nyie mpendeni. Wewe unatakaje? Ndugu yangu Muislamu, unasikiliza kipindi hiki. Yaani Mungu anatangazia viumbe wake, viumbe ambao Qur'ani inanukuu Qur'ani inasema la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amewasifu akawaita kiraman katibin, yani malaika amewasifu sifa nyingi sana. Mmoja katika hao malaika mmoja anaitwa muta'in thamma amin, katika sifa zake, yani Jibril huyo anasema mimi nampenda fulani, mpendeni. Kwa hiyo hapa duniani faida utakuwa unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishapendwa na Mwenyezi Mungu, nini kinachopatikana? Ndio hii aliyosema Al-Uthaymin, kwake ikawa kama ni sababu ya kwanza. Akasema alfawaidu almuratabatu ala taqwa fi dunya, faida inayopatikana ambayo imeweka almutarattaba, afwan, alfawaidu almurattabatu ala taqwa fi dunya, faida zilizokuwa zimepangwa, yani zinazopatikana hapa ulimwenguni, faida za uchamungu. Ya kwanza nini? Ni mimi ya kwanza nimekuambia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anakupenda, alafu unakuwa na kabul, unachokifanya kinakuwaje? Anasema kwanza, sababul litaisiri umuri linsan, inakuwa ni sababu ya mambo yake kuwa mepesi. Ala, kumbe saa ingine maisha yetu magumu, hali ni ngumu, nchi yetu inapata majanga saa ingine, changamoto zinakuwa nyingi, ukame. Kumbe tunatakiwa tumche Mungu tu. Tukishamcha Mungu mambo yanakuwa mepesi. Na ushahidi ni nini? Akatuwekea aya mbili. Ya kwanza katika Suratu Talaq aya ya 4, Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, kwamba anayemcha Mungu, Mungu anafanya mambo yake yanakuwa mepesi. Haya, jiulize hapo wewe msikilizaji mwenzangu, mambo yako ni magumu, ni mepesi? Mipango yako inakwenda haiendi? Biashara zako ni nzuri, mbaya? We mvuvi unasikiliza kipindi hiki, je, uvuvi wako ni mzuri? We bodaboda ndugu yangu hapo unasikiliza bodaboda, bodaboda yako inakwenda vizuri? Je, mambo yako yanaenda? Basi kama unatafuta mchawi, unajua kuna habana mmerogwa, nimefa kurogwa kupo, sawa, tukatai. Lakini je, hiki kipengele cha uchamungu unacho? Ukiwa na kipengele hiki cha uchamungu, basi ni sababu Ya mambo yako ya kidunia kuwa mepesi. Kila unachotaka kukifanya kitawezekana.